Karibu tuangalie kurasa za mbele katika magazeti mbalimbali. Nini ambacho kimeandikwa ikiwa ni Julai 4? Tuanze na gazeti la Mwananchi kubwa, vita ya kodi kitanzi TRA.
Vita ya kodi kitanzi TRA, mchezo mchafu wa wafanyabiashara, watumishi, sheria na ubabe katika kudai unavyowatesa vigogo, mtihani wa msubiri mwenda, wadau wakimpa suluhisho. Na sisi tutakuwa hapa kuangalia yale mambo muhimu ambayo kamishna huyu mpya wa TRA anatakiwa kuyafanya, tukiwa na wataalamu hapa wa uchumi na tutapata mengine mengi zaidi.
Naam, ndio kubwa hapo katika gazeti hilo la Mwananchi kama ulivyoeleza, ikiwa pia hivi karibuni mabadiliko yale yamefanywa katika nafasi hususan katika sekta hiyo ya biashara. Wameandika hapo kwa kina, lakini baadaye pia atafanya uchambuzi wa kina kufahamu ni mambo gani ambayo yamekuwa makubwa hususan kwa wafanyabiashara ambao wamekuwa pia wakitoa maoni kadha wa kadha kuhusiana na yale ambayo yafanyiwe kazi. Lakini miongoni mwa mambo ambayo yameelezwa ni pamoja na kuongeza kwa wigo wa watozwa kodi ili mzigo usiwe mkubwa kwa upande mmoja. Na hapa inaeleza mchezo mchafu wa wafanyabiashara, watumishi, sheria na ubabe katika kudai unavyowatesa vigogo, mtihani wa msubiri mwenda, wadau wakimpa suluhisho. Haya, hiyo ikiwa ndio taarifa kubwa katika gazeti hili la Mwananchi. Zipo nyingine ikiwemo taarifa inayosema ofisa TRA alivyonasa mtegoni kuhusiana na ujangili wa meno ya tembo. Lakini Masauni yaibuka madai ya utekaji, Lema ataka kauli ya Samia. Mvutano wa kisheria, tuhuma za kuchoma picha ya Rais Samia ni miongoni mwa yale ambayo utayapata hapo. Lakini chimbuko la viongozi wabovu, ikiwa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU imetaja aina za rushwa mbalimbali zinazoongoza kwenye chaguzi nchini na kusababisha pia kupatikana kwa viongozi wabovu na wasio na maadili. Na hapa inaeleza pia Rais Nyusi awaaga wa Tanzania, ikiwa habari picha inaonyesha pale ambapo Rais Samia Suluhu Hassan wakati akiwa na Rais wa Msumbiji Filipe Nyusi akikata utepe kuashiria ufunguzi wa maonyesho 48 ya biashara ya kimataifa ya Sabasaba hapa Dar es Salaam jana, na mengi yamefanyika na maadhimisho ama maonyesho haya yataendelea mpaka tarehe 13 ya mwezi huu wa 7. Kutoka gazeti la Mwananchi tugeukie lingine.
Haya, tuangalie gazeti lingine baada ya gazeti la Mwananchi. Nipashe, jaji mkuu aanika uchafu wa mawakili, ataja kuna mambo ya aibu yanayofanywa na baadhi yao. Taarifa hii ipo katika ukurasa wa pili. Vigingi viwili vya mrithi wa kidato TRA. Utapata zaidi hapo, lakini tutakuwa na mjadala hapo baadaye. Nyusi asema Afrika tujitegemee, wakubwa hawatufai tena. Katika ukurasa wa 4 kuna taarifa ya wanajamii wavamia na kugawana mali za mkandarasi aliyekimbia madeni, ashalipwa milioni 90. Volkano yafumuka, wenyeji wageuza tope la kuchezea, RC atahadharisha. Kule Kigoma, volkano ile ambayo imetoka kwenye moja kati ya mabonde yaliyoko kule Kigoma. Mkopo wa 10% vikundi vyashtakiwa kutorejesha mikopo kutoka halmashauri.
Kutoka Nipashe tuangalie gazeti la Habari Leo likieleza Msumbiji ataja maeneo kukuza biashara, Rais Nyusi aita wawekezaji wa Tanzania, msifu Samia mageuzi na aga wa Tanzania. Lakini uwekezaji kiwanda cha Idofi walipa na mapato MSD juu kwa asilimia 42. Majaliwa afikisha salamu za Samia kwa rais wa TEC. Serikali yatoa tamko matukio ya utekaji, abiria 40,000 wasafiri kwa SGR kwa siku 20. Kaimu meneja TRA mbaroni meno ya tembo. Bosi ZRA ateuliwa kuongoza TRA. Mabadiliko yaja DAWASA, meneja mwingine ang'olewa, huku mkuu wa chuo kikuu akosoa ajira kwa vyeti.
Haya, baada ya Habari Leo tuangalie sasa gazeti lingine tuone kuna nini. Sasa tutazame Majira. Samia ataja siri ya mvutano maonesho ya mvuto wa maonesho Sabasaba. Mgomo wafanyabiashara wataja kuang'oa vigogo. Samia asisitiza ushirikiano serikali Na taasisi za dini. Mwaliko wa Samia ziara ya Rais Nyusi, matokeo ya alama isiyofutika. Taarifa nyingine pia ziko hapo, lakini baada ya Majira tuangalie sasa gazeti lingine tuone nini hasa ambacho kimeandikwa. Tuangalie gazeti la Uhuru ambalo linaandika Rais Samia afungua milango kwa wafanyabiashara nchini. Majaliwa asema ushirikiano, amani, umoja ni muhimu. Dr. Biteko ahimiza uadilifu kwa umma. Mpango agiza usimamizi programu za mazingira. Susan asema Rais Dr. Samia ni kiongozi mahiri na jasiri. Huyu ni Susan Kunambi, katibu mkuu wa Umoja wa Wanawake Tanzania UWT. Lakini Dimu ataja kipaumbele namba 1 cha CCM. Jafo ateuliwa waziri wa viwanda, Kijaji mazingira, na taarifa nyingine pia utazipata hapo katika gazeti la Uhuru.
Naam, kutoka Uhuru tuangalie gazeti lingine tukikamilisha na hilo kwa sasa, lakini yapo mengi. Goodluck, kuna hii taarifa hapa ya mkuu wa chuo kikuu akosoa ajira kwa vyeti, na ilikuwa ni kile ambacho pia tulizungumza jana kwa undani, utaipata katika gazeti hili la Habari Leo, ikinukuu pia yale ambayo aliyasema katika mahojiano haya.
Yes. Naam. Katika kipindi chetu hapa.
Tunakamilisha hivyo kwa sasa.